Mama, ubuyu ni hivi mama. Si ni mama hapa kwangu tangu Disemba tarehe 10 kuna mafundi kulibomoka taili moja. Sasa ilibomoka taili moja humu ndani ikabidi bomolewe nyumba nzima. Sasa hata ile Christmas nilikuwa kuna mafundi wako humu ndani, kuna baridi nafanya usafi. Haya, siwe baba mwenyewe. Sio baba mwenyewe akaamua atengeneze mpaka huku nje kote kukabomolewa mama. Sasa si kuna mafundi hapa mama wa nini waitwaje hao wa kuvaa kanzu za kupasuliwa huku kando kando. Haya, na yani walichanganyikana hao, wakachanganyikana na wa Nepal, wa Bangladeshi, yani ni hao Wahindi jibu. Sasa katika ile harakati harakati, mimi hapa napika chai nikiwapelekea, napika chai nikiwapelekea. Sasa kuna wengine hata mtu hajawahi hata kunismailia. Unajua kuna yani tumezoeana tayari, tumemaliza karibu mwezi na sasa katokea huyu mmoja. Basi wewe yuanipenda, akiniona tu yuacheka tayari, acha ninywe maji mwanzo manake niliyafanya, Mungu anisamehe. Haya. Sasa watu tumezoeana zoeana, huyu mmoja hapa. Ushaona? Na tuma message huku. Tushazoeana zoeana huyo mmoja. Sasa mama, yule juzi Alhamisi huyu mmoja sasa timing yake. So unajua kama wanafanya kazi huku chini, hawa wanawake hawaruhusi kuona hawa wanaume. Kwa hivyo madam wa yuko huko juu, room yake inafungwa, haizi kuja, ni mimi ndo nawashughulikia huko. Sasa hii nyumba yangu iko na nafasi mama, iko na kona kona hapa. Akaniona hapa mlangoni, akaniita, akaniambia njoo. Nikaenda pale kando, nimemzoea. Akaniambia dadangu, si unisaidie tu kidogo, mimi niko na miaka 5 hapa ni sijaona tuputupu ya mwanamke. Angalau tu nikojoe dadangu. Nikamwambia ha, mimi sikujui una ugonjwa gani wanataka kunikojelea, alafu itakuwa ananiambia hata wewe niambie kama uko tayari niende nikanunue kondom pale nije nikukojolee haraka haraka tu dadangu, angalau nipunguze huo mwili. Nikamuuliza alafu utanipatia pesa ama? Ananiambia si kawaida nitakupatia pesa. Wataka pesa ngapi wewe? Namwambia kwani ulikuwa utanipatia ngapi? Wasema mimi ni haraka haraka tu dadangu, nitakupatia shilingi 200. Nikamwambia sawa. 200 za huku Saudi. Nikamwambia sawa. Sasa nikapiga piga timing tayari hapa, haya na ama nguo yetu makubwa. Dakika ngapi akaja? Alivyokuja sasa wale wenzake wako pale mlangoni, yeye yuko huku kando kando. Sana kula timing zake, akaenda kuchukua mpira mama. Alivyokuja kuchukua mpira kitu kama saa 12 hiyo. Basi amba hawajatoka, hawa wanatoka kitu kama saa 1:30 saa 2 hivi ndo wanatoka. Si hao ni watu wa kulala, wako huko juu wamelala na watoto wake. Haya, nikazunguluka hapo nyuma kidogo hapo kwenye kuna kanafasi hapo, ngoja nitakuchukulia video hii nyumba yangu ione ndio ujue naweza kutombwa kweli. Mama, nikamfenulia. Nikamfenulia hii suruali, nikaiteremsha na suruali yake ya ndani, nikainama. Nikashikililia kitu pale, kuna kitu pale nikashikililia. Mwanamke nakwambia kidogo aliye kama mbuzi. Nasema huyu basi alikuwa yuumia kweli we. Alikojoa mama kondomu akajaza nzima mikojo. Hata nikamwonea huruma. Basi usijua ni mambo na haraka haraka. Nikaitoa haraka haraka na pesa ameshanipatia tayari, lakini nikaitoa haraka haraka ile nikaweka kwenye mfuko, nikaitupa kwenye sibada ili asitoke akionekana. Mwanaume alipiga magoti. Akanambia asante dadangu, nimeshukuru. Sema miaka 5 mimi sijakojoa. Asema hata sijui nikupe nini wewe mwanamke. Nikamwambia usijali, tunasaidiana. Si hata mimi nami, lakini mimi kusema kweli sikukojoa kwa sababu hicho cha haraka haraka mama, mpaka uandaliwe mwanamke usikie raha, kuna cha kukojoa hapa. Sikusikia lolote. Yeye alijua kudunga tu akamwaga akaondoka. Haya, Ijumaa hawakuja kazini. Si ni jana Jumamosi mama, mwanaume akaja kazini. Alivyokuja kazini tu. Sasa mimi si huwa nashuka nafanya kazi zangu, madam yeye amefungiwa kwake chumbani huko. Haya, mimi nakashuka huko chini, nakashuka huko chini, akaniona tayari. Mama amebeba mfuko. Mwanaume amebeba mfuko, akaniambia zawadi zako hizi. Namwambia he, ananiambia zawadi zako. Mimi nikabeba tayari haraka haraka nikapeleka kwangu chumbani, nikaenda kuweka, hata sikuangalia kuna nini. Haya, nikawapikia chai nikawapelekea na half keki, kanwa chai. Akawa amekuja kunywa maji, akaniuliza umeona vitu vyako? Namwambia hata sijaangalia kakangu, niko busy, nitaenda kuangalia.
Hani kakaakaa kitu kama saa nane nane, hawa wenyewe walivyotoka nje, mimi nikapanda huko juu. Mama we, nasema nafungua hivi huo mfuko. Mama, yani kuna watu wanajua, yani wanajua kupenda watu, si siri. Mama, mwanaume amenunulia shampoo hii ya kuosha nywele kubwa, amenunulia Vaseline lotion kubwa, amenunulia Vaseline ya kujipaka kubwa, amenunulia rangi ya mdomo, amenunulia marashi, amenunulia sabuni za kuoga za Lux 6, tena zile kubwa kubwa. Mwanaume amenunulia suruale 4, lakini ni ndogo hizo suruali, venye naziona ni ndogo hizo, tena kumpatia dadangu Anet ni ndogo hizo suruali. Amenunulia suruali za 4. Mwanaume amenunulia vipuli mama vizuri na cheni yake. Nakwambia hata nikivaa iko kushi. Nimependa hiyo, kama kuna kitu chenye nimependa ni hiyo cheni. Amenunulia vipuli mama na cheni yake. Mama, mwanaume amenunulia saa. Mama, hata sina la kusema. Basi mimi nikashukuru tayari, nikaweka vile vitu vyangu huko, nikarudi zangu huko jikoni. Alivyomwona nikamwambia, ah, nimeshukuru kakangu, nimeona vile vitu. Anaambia sasa lilobaki ni nini? Nipatie namba yako. Manake hii kazi hapa ndugu yangu Jumanne tuimaliza. Sitakuona tena, lakini tutakuwa tunaongea dadangu, ile tukiongea video call vile nikikuona mimi nitakuwa napunguza, manake nyumbani mimi naenda 2030, nilikuwa na mkataba, nilikuja na mkataba huku wa 10 years. Kwa hivyo 2030 ndo naenda nyumbani, lakini dadangu tutakuwa tunaongea mimi. Nikamwambia haya ni sawa, haina shida kakangu. Jana hiyo jioni akaenda, hakuongea kitu. Haya, sasa amekuja sasa asubuhi ameniletea tayari mapochopocho, vitu vya kupikwa pikwa huko, vile vyo vya kihindi hindi, hata na vila mama na viweza wapi eh? Ameleta maliza hapa. Haya, akanambia vipi leo utanifanyia tena? Nikamwambia haya, tuangalie. Angalia, sema sawa. Nikupatie pesa ngapi? Nikamwambia yote ile utakayonipatia tu, mimi ukinipatia nashukuru, sina lolote la kusema. Akaniambia ni sawa. Mama, asubuhi tayari hivi tayari nakwambia hata sijafanya lolote huku nimeshuka, nakwambia napiga pasi. Mama, nadungwa shilingi 200. Mwanaume jioni nataka nimtombeshe tena, nimuinamie nimtombeshe. Ah! Hey, kumbe kuma zaza kukutajirisha mama, hata sina usemi. Nakwambia naogopa, naomba Mungu tu. Anasema Jumanne ndo wanamaliza kazi, na wanamaliza kweli kazi Jumanne. Anaambia nitombeshe leo, Mungu akijalia kesho, na hiyo siku kama tunamaliza nitombeshe tu, mimi nitakuwa nakulipa kila siku. Naambia ni sawa. Anasema angalau nikojoe. Nakwambia sasa ananielezea hapo jana, ananiambia dadangu, juzi nililala. Anasema yani sijawahi kulala usingizi kama huo. Asema nililala usingizi, mwili ni mwepesi, asema hata sisikii njaa. Namwambia kula basi, ujaze mwingine wa kunimwagia leo. Amecheka. Hao huko wanabomoa bomoa, sikie kelele brrr, mashine mashine huko. Haya, wamalize jioni, namsubiria hapa. Ela mama, ni hayo. Nitakuchukulia video hapa mahali nikuonyeshe venye vinakaa. Sasa hii tayari nikimaliza na kuchukulia video nikuonyeshe, sawa? Hiyo ndo ubui basi nilikuwa niko nao mamangu. He? He? Lakini sijakojoa mama, manake sijasikia raha. Sijakojoa, nimemuinamia tu kwa sababu hiyo pesa naitaka. Lakini naye nakwambia, aliniletea vitu mama, nakwambia. Hiyo saa ya Lacoste, saa ya Lacoste ziko ghali mama wewe. Si smartphone, si hata smartphone, si smartwatch ile ya mishale, lakini mama tamu. Hey, alafu na hapo kwa cheni sasa. Usiseme. Usiseme mama. Hana hata sina usemi, yani mwanaume yani ameninunulia, alafu rangi ya mdomo, anaambia mdomo wako ni mzuri, paka rangi. Hajui hapa nilikatazwa kupaka rangi. Niliambiwa nisipake rangi hapa. Tapendezea bwanangu rangi. Mashaka haya.